Ya Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro pamoja na Zanzibar wamefurahikia sana safari hii. Wengi ilikuwa ni mara yao ya kwanza kupanda treni hii ya mwendo kasi. Wamefurahikia safari comfortable, lakini wameenjoy mandhari, na bahati nzuri tulisafiri pamoja na mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa. Kwa hiyo ilikuwa safari ambayo ni nzuri. Wana CCM ambao walikuwa wakinadi kuhusiana na maendeleo yaliyofanyika hasa ujenzi wa SGR, leo wamejionea kwa macho yao kwa namna ambavyo kazi nzuri na bora iliyoasisiwa na Mheshimiwa Magufuli imemaliziwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiingereza leo wajumbe wa mkutano wa CCM wa taifa wamefanya lile jambo linaloitwa seeing is believing. Yaani wameona na wameamini kile ambacho wamekuwa wakikinadi katika mikoa yao, kwa sababu wengine ndio mara yao ya kwanza kupanda katika treni hii.
Unatarajia mkutano wa aina gani?
Tunatarajia mkutano mzuri kwamba tunakwenda kumpata makamu mwenyekiti wetu, lakini tunatarajia kuwa na mkutano mzuri ambao utatoa mwelekeo wa kanuni na taratibu za namna tutaingia katika uchaguzi mkuu, kwa maana uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa hiyo ni mkutano ambao sio tu kutupatia makamu mwenyekiti, lakini tutapata maelekezo mazuri kutoka kwa viongozi wetu wakuu wa chama, maelekezo ya halmashauri kuu ya taifa, nini ambavyo namna gani tunaenda kuwa na mfumo wa upigaji kura za maoni za kuwapata wajumbe wetu. Je, utakuwa ni mfumo wa wanachama ama utakuwa ni mfumo wa wajumbe? Kwa hiyo tuna hamu na kiu ya kujua mfumo wa upataji wa wagombea wetu katika uchaguzi mkuu wa 2025.
Wewe binafsi kwenye hilo la mfumo wa uchaguzi utakaokuwepo unaopendelea uweje?
Mimi napendelea mfumo wowote ambao utatupatia kiongozi bora. Wakubwa wetu watakavyoamua na sisi tutafuatiliza, kwa sababu naamini watakuwa wameamua mfumo ambao ulio bora. Mfumo wa wanachama ni mzuri ukiratibiwa vizuri, na mfumo wa wajumbe pia ni mzuri, si mbaya, lakini unaona watu wengi wanatamani angalau sasa tuwe na mfumo wa kupata wa wanachama, mikutano mikuu ya wanachama kuchagua viongozi ambao watakuwa ni wagombea kwa nafasi za udiwani pamoja na ubunge. Maana yake tunakuwa na mgombea ambaye anakubalika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tofauti na ilivyo ya wagombea ambao wanakuwa wanatolewa na wajumbe wa vikao tu fulani.
Asante.